Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Napenda kutoa taarifa ya masikitiko kuhusu kifo cha askari mwenzetu ambacho kimetokea leo asubuhi wakati askari huyo akitekeleza majukumu yake ya kuzuia makosa ya usalama barabarani katika wilaya ya Ilemela. Ni kwamba siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2023 majira ya saa 12 na dakika 45 za asubuhi katika barabara ambayo inatoka Mwanza kuelekea Musoma katika eneo la Nyamongolo Bus Stand wilaya ya Ilemela, gari lenye namba za usajili T 964 BRJ, hii ni aina ya Mitsubishi Rosa. Gari hili ni mali ya shule ya msingi Nyamuge ambayo ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye anaitwa Filipo Muhina. Gari hilo lilisimamishwa na askari wetu ambaye anaitwa Stella Alphonse ambaye wakati huo alikuwa kazini pamoja na askari wenzake katika kituo hicho akifanya ukaguzi wa magari, na baada ya gari hilo kuwa imekaguliwa ilikutwa na kosa moja la usalama barabarani. Ndipo askari wetu huyo pamoja na wenzake walimwelekeza dereva arudishe gari nyuma, apaki sehemu nzuri ili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini walifanya vile wakimtaka arudi nyuma apaki gari vizuri ili kupisha watumiaji wengine wa barabara, hasa ukitilia maanani kwamba barabara hiyo na kwa wakati huo inakuwa bize na magari mengi, kwa sababu watu wanakwenda kazini na wengine wanasafiri kwenda katika mikoa mbalimbali. Sasa gari hiyo wakati inarudi nyuma, ndipo askari wetu huyo Stella Alphonse ambaye alikuwa nyuma ya hiyo gari aliweza kugongwa kwa nyuma na hiyo gari na hatimaye tairi la nyuma la gari hilo kuweza kumkanyaga katika sehemu za kichwani, kifuani na tumboni. Baada ya tukio hilo, askari wenzake waliokuwa karibu kabisa na eneo hilo wakifanya naye kazi, mara moja waliweza kumkamata yule dereva ambaye wakati huo alikuwa anarudisha gari nyuma. Pamoja na hayo, wakaweza kumtoa mwenzao ambaye tayari sasa alikuwa ameshaanguka na kupoteza fahamu. Aliondolewa pale kwenye eneo la tukio na kuwaishwa katika hospitali ya Sekou Toure. Lakini wakati jitihada za kuokoa maisha yake zikiendelea, alifikishwa katika hospitali ya Bugando, lakini ikawa bahati mbaya askari huyo ameweza kupoteza maisha. Katika tukio hilo, dereva alikuwa akiendesha hiyo gari amekamatwa na gari yenyewe imeshikiliwa katika kituo cha polisi Ilemela, na dereva anahojiwa kuhusiana na tukio hilo. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tunachukua nafasi hii kuendelea kuwakumbusha madereva wanaoendesha vyombo vya moto barabarani kuendelea kuheshimu sheria za usalama barabarani, lakini kuendelea kuchukua tahadhari na kuheshimu askari wa usalama barabarani na askari wengine ambao wanakuwa kazini huku barabarani wakitekeleza majukumu mbalimbali, ambayo majukumu hayo ni ya kuzuia ajali na kuzifanya barabara zipitike katika hali ya usalama kwa watu wote. Wahakikishe kwamba madereva wanapokuwa huko barabarani wanachukua tahadhari kuhakikisha askari wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni salama ili zisitokee ajali. Jeshi la polisi tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria dhidi ya huyo dereva kwa kitendo hicho ambacho kimefanyika. Hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa. Mwili wa askari wetu upo katika hospitali ya Bugando, umehifadhiwa. Ndugu na jamaa wameendelea kukusanyika katika sehemu ambapo anaishi, alikuwa akiishi marehemu, na taratibu za mazishi zinaendelea kufanyika. Nawapa pole askari wote kwa msiba huu mzito, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kujipanga kudhibiti matukio ya ajali katika mkoa wetu na kuweka hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wakati tukielekea katika kipindi cha mwisho.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.